Nasema watu wengine hawa si walikuwaga wapi? Na tulichelewa. Na vitu vya namna hii ni vya mtu kuzaliwa navyo, wala huwezi ukaiga kwamba anavyofanya Mheshimiwa Rais na mimi nivifanye, utashindwa tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako wasomi hapa. Kuna kakaratasi fulani nimekasoma soma asubuhi, kanasema hivi: any person can make money but it needs a wise man to spend it. Wasomi wako hapa. Tunapata pesa watu wengi, lakini kupanga ni kuchagua, alieleza hayati Mwalimu Nyerere. Kupanga ni kuchagua. Huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan ana kipaji hicho. Tangu tumboni mwa mama yake alichaguliwa hivyo. Tunamshukuru sana. Na mimi leo nimesimama hapa nasema nako kuwahi kuzaliwa kuna matatizo. Sasa mambo yanakuwa mazuri na karibu tujiondokee. Lakini sifa kubwa ambayo Mama Samia ameiletea Tanzania ni matumizi ya fedha hii. Sifa kubwa ambayo Mama Samia ameiletea Tanzania ni matumizi ya fedha hii, tofauti na nchi nyingine nyingi. Nchi nyingi zimetumia katika tiba, wamenunua vifaa, barakoa, nini. Sisi amezitengeneza kwenye kinga, na hii inamaanisha kwamba tunakoelekea korona itakuwa haina nafasi nchini. Kinga ni kitu kikubwa sana. Unapoimarisha miundombinu ya afya, unaweka kinga. Unapoongeza madarasa, unataka wanafunzi wawe na nafasi nzuri ya kuishi, ni kinga. Unapoimarisha masuala ya maji, ni kinga kwa korona. Nchi nyingine sio hivyo. Kwa hiyo mama yetu tunamshukuru kwa hilo, na imekuwa ni nchi ya pekee kabisa kwa swala hilo, na Mungu amjalie kwa hilo, na wala hata babaika kwa lolote. Wanaomtakia mabaya watagonga ukuta. Niliwahi kuwa campaign manager mahala, msaidizi wangu alikuwa Mzee Rungwe. Nimekosa. Tulikonda, tulipata shida namna ya kujieleza, tunajiumauma. Tutawaeleza nini kuwashawishi watu hawa? Kampeni ijayo ningeomba nishirikishe, mnipe hata nafasi, ni kunenepa tu. Samia amemaliza. Kashamaliza. Mama huyu amemaliza. Lakini hiyo kama haitoshi, mama mkuu wa mkoa, watu wamekuona uso wako ulivyo, ni uso wa chuma. Haya yasingefanyika bila usimamizi wako. Manake kama mtu anacheka kuna uhusiano wa hapa na hapa. Kuna mwingine anaweza kuonyesha meno tu, mwingine akicheka unajua anacheka. Watendaji wako walivyokuwa wanakuona, sema hii ni sura ya kazi. Mungu akubariki sana.